Yes, kuna interview ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii wa muziki kutokea nchini Kenya, Victoria Kimani akizungumza kuhusiana na gari aina ya Rolls Royce yenye rangi ya blue ambayo anadai kuwa gari hiyo ni feki. Sasa akiwa anafanyiwa mahojiano amesema kuwa kuna Rolls Royce hapa East Africa inazunguka zunguka ina rangi ya blue ni feki. Watu wengi kupitia kwenye comment section pamoja lakini pia na watu wengi wameweza kureact mara baada ya kusema kwamba hiyo Rolls Royce inapatikana hapa East Africa na inazunguka zunguka. Amesema kuwa gari hiyo ni feki. Sasa watu wengi kama ambavyo nimekwambia kwenye comment section pamoja na baadhi ya wasanii wa hapa hapa Bongo lakini pia na watu wengine wamejaribu kuihusianisha hiyo kauli aliyosema Victoria Kimani kuhusiana na gari ya Rolls Royce ya blue ambayo inazunguka zunguka huko mtaani, ambayo inatokea East Africa kuwa ni feki. Watu wengi wamesema kwamba gari hiyo ni ya Diamond Platnumz, na kila mtu ameweza kuibuka kwa hoja zake akizungumzia kuhusiana na hiyo issue. Watu wengi wameweza kuibuka kwa comments tofauti tofauti wakimshambulia. Wapo ambao walikuwa wakimshambulia Victoria Kimani wakisema kwamba hiyo gari sio fake, lakini pia wapo ambao wameungana mkono na Victoria Kimani wakisema kwamba gari ya Diamond Platnumz, Rolls Royce, ni fake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye upande, kila mtu aliamua kuchagua upande wake, lakini kwa BABALEVO hiyo ilikuwa ni tofauti kwa sababu as always tunafahamu kwamba BABALEVO, Diamond Platnumz ni bosi wake, ni mtu wake wa karibu, lakini pia ni mshauri wake. Akasimama na kuibuka na akamposti Victoria Kimani kupitia ukurasa wake wa Instagram, akasema kwamba huyu dada Victoria Kimani nilimuheshimu sana, lakini nimemshangaa sana kukaa na kusema gari ya Lukuga ni fake. Hivi mkimwangalia huyu dada ana uoriginal gani? Yeye ndiyo fake kila mahali. Hiyo ni kauli ya BABALEVO mara baada ya Victoria Kimani kuzungumza kauli ambayo watu wametafsiri tofauti, wakidhani kwamba ile kauli aliyosema kwamba kuna hiyo Rolls Royce ya blue ambayo inazunguzunguka East Africa ni fake. Hiyo ndo kauli ya BABALEVO akiamua kumshushia kichambo kizito Victoria Kimani mara baada ya kutamka kauli ambayo kwa upande wake yeye haijampendeza kwa bosi wake. Lakini kwa upande wa Mwijaku kwake imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu ameungana mkono na Victoria Kimani kwenye hiyo kauli yake aliyoisema kwenye interview, na Mwijaku akaweza kuposti interview hiyo hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kisha akaandika hivi: niliwahi kusema mkanishambulia sana, haya sasa polepole ukweli unajitokeza. Asante Victoria Kimani, you are such a nice girl across Africa, tell them the truth. Akamwambia kwamba akampongeza Victoria Kimani kwa kauli ambayo aliitoa, lakini pia akamwambia kwamba yeye ni miongoni mwa wadada wazuri sana kutokea Afrika. Kwa hiyo anatakiwa kuwaambia ukweli kwamba hiyo Rolls Royce inayotembea huko mitandaoni ya blue ni fake. Na kama tu ukijaribu tu kuunganisha doti wewe kama wewe, kwa sababu hapa East Africa ni nchi ambazo ni nchi fulani vichache, na Rolls Royce ambayo inatamba kwa hapa East Africa siku zote tunafahamu kwamba ni ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz Rolls Royce ya blue, na ndio maana watu wengi wamejaribu kuunganisha doti kwamba Rolls Royce hiyo ndo inayozungumziwa hapo ni ya kwake Diamond Platnumz. Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajajibu chochote wala hajareact chochote kuhusiana na hiyo interview kuweza kufanyika. As always tunafahamu kwamba Diamond sio mtu wa kureact haswa jambo linapotokea, labda jambo hilo liwe linahitaji kweli ufafanuzi, ndio huo waga anakuja kukisemea, lakini hivi hivi kumsikia na kuizungumzia hicho kitu, labda uwasikie watu wake wa karibu kama BABALEVO hivyo ambavyo wanajaribu kutoka na kuweza kumzungumzia yeye kwa upande wao mwingine. Kwa unavyodhani hiyo gari ambayo anaizungumzia Victoria Kimani ni gari gani hapa East Africa? Ni gari ya nani hapa East Africa? Je, kuna ukweli kwamba hiyo gari anayoizungumzia ni ya Diamond Platnumz? Na kama ni kweli, je, kama unafahamu magari, kweli gari hiyo Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni feki ama tu amejaribu tu kuongelea kwa upande wake kama ni feki, kwa sababu hauwezi jua, labda yeye pia naye anafahamu magari kwa asilimia fulani. Sasa dondosha komenti yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube hapa hapa, udondoshe komenti yako kutuambia kuhusiana na maoni yako wewe, lakini pia unaweza ukasubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ukatufollow na kulike na kushare ili kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa.